Maeneo yetu. Lakini siku rais anahutubia bunge aliahidi vijana wetu waliokuwa wamekumbwa na kadhia hii, akaahidi kuwaachilia, akatoa ahadi ya msamaha, akalifaa maandiko kutoka Luka 23:34. Wote ni mashahidi vijana wale wako nje leo. Tunataka mama huyu afanye nini zaidi ya upendo huo mkubwa? Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, aliahidi kuunda tume. Tumeona tume inazunguka huku na huku ikichukua maoni. Yote hiyo ni juhudi za Mheshimiwa Rais kurudisha hili taifa pamoja. Tumeona ameongea na mabalozi wanaowakilisha nchi zao hapa na akaahidi baadhi ya vitu havitatokea kwa sababu serikali imejipanga kuendelea kushikamana. Lakini ametoa ahadi ya kuendelea kutoa mkono wa ushirikiano na kuelekea kwenye maridhiano bila kuchoka. Kwa nini nasema haya Mheshimiwa Naibu Spika? Hatuwezi kujenga hili taifa kama baadhi ya watu wanasimama the way wanavyoona na wanaturudisha nyuma.
Taarifa Mheshimiwa.
Mheshimiwa Ezra, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa mbunge.
Asante, nimemsikia Mheshimiwa mbunge pale anasema wale waliokuwa magereza wote wameachiwa. Sio taarifa sahihi kwa sababu mpaka sasa kuna watu wako magereza wengi tu. Asante.
Mheshimiwa Ezra, taarifa unaipokea?
Siipokee, naomba niendelee.